Kwani kuna nini dada? Mbona umekuwa mnyonge kiasi hicho?
Kuna mambo mawili yananichanganya sana kwenye kichwa changu.
Mambo gani tena hayo dada?
Yule mama amemleta mwanawe wa kiume pale, kumkabidhi kwa bosi. Kwa hiyo mimi sio bosi tena.
Pole dada, ila sijafukuzwa kazi wala kusumbue.
Hajaanza kazi bado, ataanza kazi Jumatatu.
Basi kuwa na amani, utafanya kazi kama kawaida. Sidhani kama itakuwa kikwazo kwako.
Asante.
Na hilo lingine,
Mimi ni mjamzito.
He? Na hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya RK, lakini toka nimeipata hii mimba nimetokea kumchukia sana yule mwanaume.
Pole dada, hiyo itakuwa ni hali ya mimba, huwa inatokea.
Asante.
Twende ukapumzike kidogo, upunguze mawazo.
Nimemwelekeza vizuri tu na imani itamsaidia.
Umemwelezaje?
Nimemwambia kwamba inaitwa sugar free na inasaidia sana kwa mtu mwenye kisukari kuweza kuondoa cholesterol mwilini. Pia nikamwambia kwamba inasaidia kuondoa sumu mwilini, na la mwisho kabisa nikamwambia kwamba inasaidia pia kuongeza hamu ya tendo la ndoa.
Hilo ndo kupaswa kulisahau.
Kuna sehemu nimesahau kutoa maelekezo?
Hapana, upo sahihi. Kwa sababu hata wakati mimi naitumia kwa mara ya kwanza nimeona matokeo.
Basi hilo limeisha. Kaletea mgonjwa mwingine.
Ni nani amewaruhusu kufanya kazi zenu ofisini kwangu?
Ngoja mimi nikuachie na muhusika, maana mimi sijui chochote.
Kuna mgonjwa nilikuwa namhudumia hapa.
Kwa nini hukumhudumia huko?
Huduma zetu zinahitaji usiri sana, na siku zote huwa tunafanya hivyo.
Okay, ondoka.
Maria, kwa nini siku hizi hauniheshimu?
Nataka nikuheshimu wakati hauna hela? Mwanaume mwenye pesa ndo anaheshimiwa tu. Nyinyi wengine mtabaki kuangalia.
Kwa hiyo ndo unanivunjia heshima mbele ya rafiki yangu, si ndio?
Dharau. Wewe ndio umeona dharau kwa akili yako.
Sawa. Nashukuru kwa wema wako. Lakini ukae ukijua tu kwamba hata kama mwanaume unamzidi pesa kiasi gani, unapaswa kumheshimu kwa sababu huyo ni mwanaume wako na ndiye anayekutanguliza chini.
Oh, hilo tu. Basi kwanza leo nitakutanguliza wewe chini.
Ehe, mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri mama.
Yaani wewe binti nakupenda, una tabia nzuri hadi raha. Kwanza hebu niambie, huyu mwenzio anasemaje?
Yupo tu, bado hajasema chochote.
Hajakugusa?
Hapana, bado hajafanya hivyo.
Sawa, fanya mpango uende hospitali. Inabidi ufanye kama tulivyokubaliana. Akija kugundua kama wewe ni mjamzito, mipango itaharibika.
Sawa mama, nimepanga kufanya hivyo leo.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache. Akija akinikuta hapa atahisi jambo. Tutakuwa tunawasiliana sasa. Sawa?
Sawa mama.
Kitu cha kwanza kabisa nikifika ofisini, nataka kujua Raki kama anafanya kazi pale.
Mimi leo lazima niende nikachukue mapato na namba ya yule demu.
Unachukua mapato unapeleka wapi?
Leo lazima nianze kula matunda ya kazi yangu.
Acha hizo. Utafilisi ofisi. Wewe bibi si amekuachia hela asubuhi?
Ndio kanipa, lakini haitoshi. Sasa mimi 100,000 inanitosha nini?
Haya bwana, kazi kwako.
Maria, hebu naomba uniambie, nimekosea nini mimi?
Hivi unajua ni king'ang'anizi, alafu hata ujiongeze. Nishakwambia sitaki kukuona, uelewe nini hapo?
Mimi nakuelewa sana, lakini nataka kujua sababu ni nini.
Sina sababu. Ila kama ukijua tu sitaki hata kukuona.
Hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe, alafu nikakufanyia hivyo, ungejisikiaje?
Wewe naona umechoka kufanya kazi. Nafikiri unahitaji mapumziko. Chukua vitu vyako uende nyumbani.
Kwa hiyo unanifukuza kazi?
Umesahau kwamba hata hapa mimi ndo nilikuleta? Kwa pia nina uwezo pia wa kukufukuza.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Isiri, siri ya uba, isiri, ni siri ya uba, ai siri ya, ni siri ya uba, ni siri, ni siri ya uba. Mwenzako sina tamaa, ukweli nakupenda sana, ila nachunga hisia, uende unapopapenda. Nilihofia kukuamini.
Ndo mzigo mpya ulioingia, sio?
Yes boss.
Kuhusu yule kijana nizani atakuwa anafanya kazi hapa. Ndio maana nilikuwa namuulizia sana.
Kijana gani?
I mean RK.
Ah, hapana, afanye kazi hapa. Alikuja tu kufanya tangazo ya biashara tunayoifanya.
Okay. Sawa. Endeleeni kufanya kazi.
Sawa boss.
Lolote inapotokea naomba nipe taarifa.
Imeeleweka.
Kuhusu lile tangazo, naomba lisitumwe popote mpaka nitakaporuhusu.
Sawa, asante.
All the best.
Karibu bosi.
Asante. Kazi inaendaje?
Naendelea vizuri tu.
Mpaka sasa mapato ni kiasi gani?
Unaulizia mapato kwa siku au kwa mwezi?
Mapato ya leo.
Mpaka leo tumeuza 600,000.
Wow. Biashara inaenda vizuri. Na kwa siku mpaka jioni huwa mnaingiza kiasi gani?
Maximum kwa siku milioni 1 mpaka milioni 1.5.
Sawa. Sasa unipatie 500,000. Kuna kitu nataka nikachukue.
Samahani bosi, kuna mzigo nimeagiza wa dawa na hela iliyokuwepo ndio hela kulipia. Nikikupatia hiyo hela itabaki 100,000, itajitosheleza.
Huyo mwenye mzigo itabidi asubiri mpaka jioni. Ila sasa hivi mimi kuna kitu cha muhimu nataka nikachukue.
Sawa.
Na kuna kitu kingine nahitaji.
Kitu gani?
Nipatie namba yako inayopatikana. Nahitaji kuzungumza nawe.
Kuna shida gani?
Bebe, lile tangazo aliloshuti yule kijana lisiruke popote.
Una maana gani?
Lile tangazo halina viwango, na kwanza lilofanya na professional. Umechukua chukua tu, sijui umechukua wapi.
Ile tangazo mimi nimeangalia liko vizuri sana, halina matatizo yoyote. Labda mwenye kasoro utakuwa ni wewe.
Bebe, mimi sio mjinga, sawa? Nikiwa kama mkurugenzi na kiongozi mkuu wa Biotech TZ, naomba lile tangazo lirudiwe tena na mtu mwingine.
Hivi unajua tumemlipa shilingi ngapi kufanya lile tangazo?
Haijalishi bibi. Ninachotaka tangazo lirudiwe upya.
Hasa mimi ninasema hivi, tangazo litaruka na halirudiwi tena. Kama kazi inakushinda, niachie, nitasimamia mwenyewe.
Nimeongea naye na kwa jinsi alivyoniambia inaonekana kabisa kijana wangu alishapenda.
Ni taarifa njema, japo nawaza kwamba siku akija kujua kuhusu mimba, sijui itakuwaje.
Usiwaze sana kuhusu hilo, kwa sababu tayari tulishalizungumza na hatojua chochote.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sio tuone itakavyokuwa. Hapa sisi tutegemee ndoa tu. Wakishazoeana tu basi tunabadilisha mada, wafunge ndoa.
Mama Rk, unapenda kurahisisha mambo.
Hapa lazima tujiamini. Hakuna ugumu wowote.
Sawa, haina shida.
Ninakusikiliza wewe.